Wamesema ahlul ilmi, min al-ahmaraini yatahallaina bihuliyi dhahabi, wale ambao wanajipamba kwa pambo la dhahabu, wayalbasna thiyaba almuasfara, na wanavaa nguo muasfara zenye rangi zenye kuvutia, wayatabarrajna mutaattiratin, na wanazurura au wanadhihirisha mapambo yao, mutaattiratin, wakiwa wamejitia manukato, mutabakhtirat, wa madaha kabisa. Haya ameyasema al-Imam al-Munawi rahmatullahi alayhi ash-Shafi'i. Jambo ambalo kwamba kwa mavazi haya wanavyovaa, kadhalika na pambo hili la dhahabu na mfano wake katika al-huli, hufanya wanaume wakageuza shingo zao watazama wanawake hawa. Kwa hiyo akahesabika mwanamke huyu dai alishahwa, yeye ndiye anayeita shahwa, anayesababisha shahwa za watu na matamanio, tahamaki yakapatikana yasiyopendeza. Nani sababu? Ni yeye huyo mwanamke. Ndio maana Mtume akasema wailul linnisa, ole wao, kwa kuwa wao ndio sababu. Haina maana kwamba wasivae dhahabu, hawaruhusiwi kuvaa dhahabu zao na mavazi yao yenye rangi yenye kuvutia ambayo yulfitu an-nadhar, yanawafanya wanaume wakageuza shingo kwa ajili ya sababu kuna rangi kuzivaa kuvutia, mtu anataka kukuangalia. Hata jalabibi hizo wanazozivaa kina mama ziko rangi hazishauriwi, na bora ya rangi za majalabibi yao nyeusi. Hata kama baadhi ya ilmu wanasema rangi yoyote yaweza kavaa, isipokuwa wakasema rangi ambayo kwamba haipelekei wanaume wakageuza shingo vile inavyovuta. Kwa hiyo isiwe rangi ambayo inavuta, na watu wanazijua rangi gani zinavuta, rangi hazivuti. Hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani, isnadi yake hapa wanasema ni jayyid, akhrajahu Ibn Hibban wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman, na amesahihisha al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha.
فمن مثل خالد.
Ifahamu dawa salafia kupitia mashekhe wetu wa kisalafi hafidhahumullah.